Mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni Mlimani Leo Asubuhi. Kipengele ni yasemavyo magazeti siku hii ya leo Jumatatu Mei 30 mwaka ni 2022, na msomaji wako ni mimi China Edward. Karibu. Na mezani kwa siku hii ya leo na gazeti la Mwananchi Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, bila kusahau gazeti mahususi kwa ajili ya michezo na burudani Mwana Sport. Tukianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, kubwa ni wahama nyumba kupisha ukahaba. Biashara ya ukahaba imevamia kwa kasi baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam kusababisha kero na adha kubwa katika makazi ya watu. Undani wa habari hii ni katika ukurasa wa 4 na wa 5. Tuhuma za Gambo ngoma nzito, wanane wahojiwa na TAKUKURU. Idadi ya vigogo wanaohojiwa jijini Arusha kuhusu tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za umma imezidi kuongezeka. Hii ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia Membe apewa kadi mpya na mwenyewe afunguka. Lakini anayedaiwa kuwa teleza auawa Arusha. Mtu mmoja ambaye jina lake halijafahamika anayedaiwa kuhusika na vitendo vya ubakaji wanawake majumbani maarufu kama Teleza ameuawa na wananchi alfajiri ya kuamkia jana. Undani wa habari hii ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia mapya yaibuka sakata la NCCR Mageuzi na alikopita Ndimara hadi kutoa tuzo ya maisha katika uandishi ni katika ukurasa wa 24. Lakini ugunduzi wanafunzi wa kidato cha 5 katika shule ya sekondari Arusha Science wakiendesha gari linalotumia umeme jua waliloliunda shuleni hapo. Gari hilo baada ya kujaa chaji na uwezo wa kutembea kilomita 160 likiwa na uwezo wa kubeba mzigo mwepesi, na limeshatumia mpaka shilingi milioni 3.5 mpaka hivi sasa. Na hii ni habari picha ikionyesha wanafunzi hao wa shule ya sekondari ya Arusha Science. Na tukigeukia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, wao wameandika hoja 25 mabadiliko ya sheria vyama vya siasa. ACT yataka usajili wa vyama ufanywe na tume huru, ni katika ukurasa wa pili. Habari hiyo inaendelea. Lakini mume akimbia akidaiwa kumuua mke kwa risasi. Na habari nyingine ni mtuhumiwa ubakaji auawa na wananchi wenye hasira kali, ni katika ukurasa wa 3. Na wabunge wa hamaki vitendo ukatili kingono kushamiri ni katika ukurasa wa 4. Lakini Klopp asema msiofu, tutakuwa kwenye fainali ijayo ya UEFA. Klopp anasema msihofu, tutakuwa kwenye fainali ijayo ya UEFA. Tukitazamia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Tanzania yasema hakuna nchi ipo salama na ugaidi, ni katika ukurasa wa 7. Lakini Membe arudi CCM atoa ya moyoni, na Warioba ashauri utafiti mimea mafuta ya kupikia, ni katika ukurasa wa 3. Kuna undani wa habari hii. Lakini wabunge walalamika mlolongo msamaha parole, ni katika ukurasa wa 2. Lakini ACT Wazalendo yapendekeza vigezo ruzuku vyama vya siasa, ni katika ukurasa wa 4. Na CCM yataka ulinzi miundombinu maji na pia yahimiza sensa, habarini katika ukurasa wa 2. Na moto wateketeza nyumba da 11 wakosa makazi, ni katika ukurasa wa 2 katika habari hii, katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na tukigeukia viwanjani, tukitazamia gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya kukata kiu yako ya michezo na burudani, si lingine ni Mwana Sport. Wao waandika Nabi Kiboko aanika alivyoipasua Simba, atambia mbinu zake, amtaja Makambo. Lakini Simba yaanza kufumua timu, kushusha striker wa Serie A Pablo, ndo hivyo tena. Na Feitoto asema ule mshuti balaa. Feitoto asema ule mshuti balaa. Lakini Senzo asema ubingwa usingenoga bila kuwapiga, ni katika ukurasa wa 3. Na fainali ya ASFC ni kati ya Yanga na Coastal Union. Lakini leo Jumatatu Polisi Tanzania watakuwa dimbani kumenyana na Biashara United majira ya saa 1 jioni. Na tugeukia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani kubwa ni aibu tupu, fainali UEFA ilivyoisha kwa vituko. Aibu tupu, fainali ya UEFA ilivyoisha kwa vituko. Na huu ndio muonekano wa gazeti wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani kwa siku hii ya leo. Tukigeukia Habari Leo michezo, wao waandika Yanga na Coastal fainali FA, Yanga na Coastal fainali FA. Lakini Pablo akili kutokuwa na msimu mzuri, na Failuna atimuliwa kambi ya madola, na Chege kuongoza burudani kombe la dunia. Hii ni habari ya burudani na utaikuta katika ukurasa wa 21. Lakini kocha riadha alia na maandalizi duni ni katika ukurasa wa 23. Na michezo Nipashe wao wameandika Mo ataka maamuzi magumu Simba ni katika ukurasa wa 23. Na Feitoto aanika udhaifu Simba, ataja kinachowatesa viungo. Kocha Nabi naye afunguka mbinu. Na Coastal yaifuata Yanga fainali FA. Na tukitamatisha na gazeti la Mwananchi michezo, Wao wameandika Coastal yashikilia mataji ya Yanga Sports Club, lakini Madrid katika njia ngumu ya ubingwa. Na nambari 4 ni mechi ambazo Madrid imefungwa kati ya 12 za ligi kuu bingwa Ulaya. Na hadi kufikia hapo ni tamati ya kipengele cha asemavyo magazeti na Jahara inafuata. Ulikuwa nami China Edward, nikusihi uendelee kuitazama Mlimani TV, elimu kwanza.